Gani ku train na Yanga hii leo, kufanya nao mazoezi na kuongea pia na kiongozi engineer ambaye jana ulituambia unamheshimu sana.
Ya, mimi namheshimu sana, lakini nimepata faraja kubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho naweza kusema ni heshima kubwa sana, lakini pia nimependa wazijanye kwenda zambarira ya. Nimependa kwa sababu unajua ukiishi na watu vizuri malipo yake ni hayo.
Okay.
So hii inaonekana nimeishi na watu vizuri na kiukweli nimeishi nao vizuri na
Umeona marafiki zako kwa muda mrefu akina Sure Boy hapa, umejisikiaje?
yani nimefurahi sana. Unajua mimi nimeishi Tanzania kama nyumbani. Sasa ukiona watu wa nyumbani kwako hujaona muda mrefu lazima upate faraja. So nimependa na nimefurahi na nawaombea inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kuwapa nguvu ili waweze kuisaidia timu.
Na leo umepata nafasi ya kuona wachezaji wapya wa Yanga na kikosi, lakini vile vile kocha mpya. Unahisi unaweza ukawa ni msimu wa namna gani kwa Yanga msimu ujao?
Mimi kama mtu ambaye anacheza mpira au ambaye niko kwenye mpira, nimeona kocha ni mzuri kwa kiasi fulani, lakini pia huwezi kumjaji kwa sasa hivi na wachezaji wengi ni wapya, pia siwezi kuwajaji kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi? Lakini kwa ulivyoona wewe kama mtu wa mpira,
Lakini mimi nilivyoona na wachezaji ni wazuri, na mpira unahitaji muda, watu kuzoeana, watu kuzoea timu, watu kujua mfumo wa mwalimu na vitu kama hivyo.
Lakini mbele kuna mwanga, tunaweza tukasema hivi.
Upo.
Tutarajie kesho kuona hata kupata dakika chache za kucheza.
Hapana. Sidhani, lakini siwezi kulizungumzia.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao leo pia wamepata nafasi ya kukuona ukitrain na timu kupitia vyombo vya habari.
Bana yeye. Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi nawapenda na nimefurahi kuiona timu yangu tena, kuona ndugu zangu, lakini niseme walipo nipo.
Walipo upo. Shukrani sana kaka.
Hamna shida.